Kwanza mimi kama mwenyekiti wa kitaifa wa kikundi ambacho kinajulikana kama J Network, sisi tuli participate kwa formation ya BBI report. Tulitoa maoni tukasema ile mambo inaumiza Wakenya ni gharama kubwa ya maisha, mambo ya wage bill, alafu na mambo ya ukosefu ya ajira. Sasa wakati walituambia BBI inakuja kusaidia Mkenya wa kawaida, mimi niliona kana kwamba watapunguza paka wabunge because we are overrepresented. So saa hii wakianza kutuambia kwamba wanataka kuongeza nafasi za wabunge, wawakilishaji wa Senate, hiyo ni kutuambia kwamba hawajaweza kutimiza hilo lengo ambalo walikuwa nayo kama watu wa BBI. Sasa sisi tunasema hivi, ikiwa County Assembly itapatia Wakenya nafasi ya kurekebisha hiyo ripoti ya BBI itakuwa vizuri sana, lakini hatutaweza kusupport hiyo ripoti kwa sababu hiyo ripoti inakuja kuongeza shida katika nchi yetu. Jambo lingine, maneno ya two-third gender rule. Hiyo two-third gender rule inaongelewa selectively kwa vitu ya siasa. So tunasema ikiwa serikali wanataka kusaidia mwanamke wa kawaida, then waweze kuimplement hii two-third gender rule kwa sekta zote za serikali including military and police, kwa sababu hakuna vile tutakaa chini tuanze kuzungumzia wanawake wale wamejiingiza kwa siasa, na ukiangalia wale wanawake wako kwa siasa saa hii hata sio wanawake kamili, tunaweza sema ni wanawake kwa sababu ni watu kama slay queens, wengi wao hawana familia. So tunasema ikiwa wanataka kusaidia kijana, lazima waweke environment ya biashara ikuwe sawa ili kijana apate kazi. Lakini hiyo ripoti vile iko imekuja kuongeza gharama ya maisha, na inamaanisha ya kwamba tukiimplement hiyo ripoti shida zitaendelea kutuongezea. Sasa hii wanasema wanataka kupatia county government 35%. The current constitution inasema serikali ipatiwe county government not less than 15%. So kwa nini rais asipatie counties 35% saa hii? Ndio tuweze kuona ya kwamba effect gani tutakuwa nayo wakati tutapitisha hii mapendekezo. Hiyo 15% ambayo iko, the national government or the president is not limited. He can increase that revenue to even 100. So it is not a matter of us going to a referendum to change that. And also the issue of executive. Currently we are having a deputy president who is elected, just like the president. And we are having wrangles. We are seeing wrangles as if they are not even working as one. So we are saying we cannot change the constitution to create more positions in the name of bringing inclusivity, and yet we have given president more power. So we are telling the president that he had a good intention to form BBI so that he could have addressed some of the issues that they were facing. But it is very unfortunate that these people who drafted this amended report did not put in the views, the real views that we gave them as people. Because we proposed a reduction of or downsizing of the parliament. We proposed that they could have reduced the commissions. They have increased. They have increased representation of MPs. Therefore, to us, or to me, I can tell you that this report has not achieved the objective that they were telling us to they wanted to achieve.